Hali gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz na moja ya ujumbe ambao ameuandika na kuposti moja ya kivideo ambacho unaendelea kukitazama hapo, kikimwonyesha akiwa ana swali. Moja ya ujumbe ambao ameuandika Diamond Platnumz umeibua maswali mengi kwa mashabiki zake. Diamond Platnumz ameandika moja ya ujumbe baada ya kukiposti kivideo hicho akisema kwamba licha ya ubize na chochote ukifanyacho, jitahidi kukaa karibu na swala na matokeo yake utayapata. Yaani fanya kila kitu, uwe bize kiasi gani, ila jitahidi sana kuwa karibu na swala, jitahidi sana kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Yaani njia pekee ya kukufanya uwe karibu na Mwenyezi Mungu ni swala, au kwa Wakristo wanasema kusali. Yaani swala ndo inakufanya uwe karibu na Mwenyezi Mungu, ndo inakufanya uwe bega kwa bega na Mwenyezi Mungu, na matokeo yake Diamond Platnumz anakuambia utayapata ukifanya hivyo, kama alivyokuambia Diamond Platnumz. Moja ya ujumbe ambao ameuandika Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, yani mafanikio ya kila kitu ambacho unakiona kwa Diamond Platnumz ni sababu ya swala. Ndio maana anakuambia matokeo yake ukifanya hivyo, ukifanya swala, matokeo yake utayapata. Mungu wetu anajibu kwa uharaka sana. Mungu wetu ni Mwenyezi Mungu ambaye ni mwingi wa rehema, sio mchoyo. Ukimwomba huwa anakupa, japo anaweza akachelewa kukupa, lakini atakupa tu. Kwa hiyo tukae karibu na swala sana. Moja ya ujumbe ambao Diamond Platnumz ameweza kuandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Maoni yamekuwa ni mengi sana baada ya Diamond Platnumz kuandika moja ujumbe huu. Hebu andika maoni yako hapo chini, unazungumziaje ujumbe huu wa Diamond Platnumz? Lakini kama haitoshi, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini. Kwa hiyo akaja akaandika maoni yake akasema kwamba siku hizi ukisali mara moja moja unajirekodi na wenzako waone. Swali, je, wanaoswali swala tano wasemeje wao? Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba swala tano ni kuswali. Yeye amekwambia swali, jitahidi ukiwa bize kiasi gani ujitahidi kuwa karibu na swala. Hajakupangia uswali swala ngapi jamani, mbona makasiriko mengi? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kila kitu, kila hatua ni dua. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unatuchanganya mara uvae rozari. Unatuchanganya Diamond Platnumz mara uvae rozari. Lakini huyu hapa akaja akamjibu akasema anayekuchanganya ni wewe, usituweke na sisi, sema amekuchanganya maana wewe ni mzuri kuchanganywa. Lakini huyu hapa akaja akaweka emoji za kucheka, siku hizi kakazia dua, kuna jambo linamwijia jamani. Lakini huyu hapa akasema kabisa, lakini mpaka ameposti jamani, ndo maswali mitandaoni haya, amevaa msalaba choko wewe, mashallah. Umevaa msalaba choko wewe, mashallah. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba Diamond umezungumza kweli, hata uwe busy kiasi gani jitahidi kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba alafu ukipanda stejini anavaa msalaba huyu, kuna jambo anawachanganya watu wasioijua dini jamani. Unaambiwa akipanda stejini anavaa msalaba, kuna jambo anawachanganya wasioifahamu dini. Lakini huyu akaja akasema kwamba ukitoka hapo uzinzi na uasherati kama kawa jamani. Ukitoka hapo uzinzi na uasherati kama kawaida. Lakini huyu akaja akasema kwamba sala kwanza, Mungu angali dhambi, angalii dhambi, anaangalia nia. Swali, sala kwanza, anakwambia swali kwanza. Mungu angalii dhambi, anaangalia nia jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba nia ya kuacha dhambi sio. Lakini huyu akaja akasema kwamba anataka kufa nini, maana kila siku anaposti anatuchosha jamani. Kama unaamini ni mtego, gonga like hapa jamani. Sema bloka kuwa kifikra sana.
Lakini huyu akasema amina, fact Diamond umezungumza ukweli. Diamond unaambiwa amekuwa kifikra, jambo ambalo sio mara ya kwanza tena, haswa mwaka huu Diamond Platnumz amekuwa akisisitiza sana kwenye kuswali, amesisitiza sana kwenye kumomba Mwenyezi Mungu, kwenye kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Watu wanazidi kuuliza maswali, je, Diamond Platnumz kuna jambo ambalo linamwijia kwenye njozi zake au la hasha? Mbona anasisitiza kusali na sio kawaida yake? Mambo mengi yanazungumziwa sana kuhusiana na ujumbe huu wa Diamond Platnumz baada tu ya kuandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Hebu nawe andika maoni yako hapo chini, unazungumzia nini ujumbe huu wa Diamond Platnumz aliyouandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram?